Ni saa 3 usiku masaa ya Afrika Mashariki. Hujambo popote pale ulipo, karibu kwa taarifa tulizokuandalia jioni ya leo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Kundi la wafanyabiashara mjini Kakamega ni miongoni mwa makundi yaliyojitokeza nchini Kenya kumwomboleza hayati Raila Odinga. Kundi hilo lilimwomboleza baba katika soko kuu la mji mkuu wa kaunti ya Kakamega baada ya kuwaleta pamoja vijana na wafanyabiashara kutoka kaunti hiyo wakiongozwa na mwenyekiti wao Alfred Oyalo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Michael Sifuna.
Akizungumza mjini Kakamega katika hafla ya wafanyabiashara ya kumwomboleza Raila Odinga, mwenyekiti wa wafanyabiashara hao katika soko kuu ya kaunti ya Kakamega, Alfred Oyala alimtaja hayati Odinga kama kiongozi mashuhuri na aliyepigania taifa la Kenya, hivyo anastahili heshima.
Vijana oye! Vijana oye! Wamama ria! Wamama ria! Wababa swa! Marasta je? Sisi tukisimama hapa, sisi kama wanajua kali, sisi tumesimama kuomboleza kifo cha baba Raila Amolo Odinga, si ndio? Baba alitupea mwelekeo. Baba tunaomboleza kwa sababu baba alipigania sisi, alipigania wale wanyonge, alistruggle ili tupate kuelewa haki yetu ni nini, si ndio? Kwa hivyo tukisimama hapa tunaomboleza mwanaume kamili, si ndio? Raila si mwanaume, Raila ni kinara. Wananchi oye! Wananchi oye! Baba anatosha, toshi.
Viongozi wengine wa kikundi hicho waliokuwepo walisifia hayati Raila Odinga wakisema alihitaji heshima, wakiwarai viongozi wengine kuiga mfano.
Leo ni siku ya kuomboleza, si ndio? Tunaomboleza kiongozi wetu, si namna hiyo? Tunaomboleza Baba Jakom, si namna hiyo? Kwa hivyo tunachukua pia fursa hii kuwashukuru wote ambao mmehudhuria, si ndio? Tuko mahali hapa kwa hisani ya chairman wetu wa soko. Tuko mahali hapa kwa hisani ya chairman wetu wa soko. Ametupangia hii siku, sisi wale ambao hatuwezi enda Nairobi leo tuomboleze tukiwa mahali hapa, si namna hiyo? Chairman amefanya vizuri, hajafanya? Chairman tutam ama si tutam? Chairman ngapi? Chairman ngapi? Asante. Number 2. Tunasema namna hii. Ni huzuni kupoteza baba, si namna hiyo? Na sisi hapo kwa soko tunafuata mfano ya baba yetu Raila. Hawa wafanyabiashara iko sawa, iko sawa vijana. Sisi tunasema namna hii, sisi tungependa uongozi wa hapa kwa soko iwe ya kutetea haki ya mnyonge, iwe ya kupigania mama wetu wa soko, ya kupigania baba wetu wa soko, ya kupigania vijana wetu wa soko katika hali na mali, si ndio? Na hiyo ndio ilikuwa sera ya Jakom alipokuwa uongozini, si namna hiyo? Kwa hivyo tutafuata nyayo ya Jakom, si ndio? Kwa hivyo kumshumaa ambao tumewasha hapa, yenye mnakumbuka story ya Elisha na Elijah kwa Biblia. Wakati Elijah alikuwa karibu kuondoka, si uliona Elisha karibu? Sisi chama ametuambia vile Jakom anaondoka tuomboleze ili atupatie baraka, si namna hiyo? Ili tukue na amani katika hii soko. Kwa hivyo kabla nimkaribishe chairman wetu wa soko, sisi tunasema namna hii, baada ya kuomboleza, baada ya mazishi, chairman atapeana mwelekeo wa kisiasa kwa hii soko, si namna hiyo? Sisi hatujasaidiwa na mwanasiasa yoyote hapa, si namna hiyo?
Nikiripotia Pendo TV kutoka kaunti ya Kakamega, langu jina ni Michael Sifuna.
Na mtazamaji, tuelekee kaunti ya Bungoma ambapo wadau mbalimbali pamoja na wakurugenzi wa vyama vya ushirika kutoka eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti hiyo wametoa wito kwa waziri wa usalama kuchukua jukumu la kuwahamisha maafisa wa usalama eneo hilo kufuatia ushirikiano na madalali wa kahawa kutoka nchi jirani ya Uganda wanaonunua zao hilo moja kwa moja kutoka kwa wakulima. Wakiongozwa na Masibo Cheshare, wanasema licha ya wao kuandaa vikao na vitengo vya usalama kuhusu Suala hilo na namna ya kuwadhibiti, bado maafisa hao wamekuwa wakipokea hongo kutoka kwa watu hao na kuwaruhusu kusafirisha kahawa hadi Uganda.
Ya kulindwa na mali yake, lakini sisi Mount Elgon hatulindwi na mali yetu. Mali yetu nyingi inaenda Uganda. So tungependa to arrest that situation, mlete security wale wako saizi kwa sababu tumefanya mikutano kikao mingi na hao, lakini hawajawahi tufanikiwa kwa mambo ya kahawa, bado inaenda Uganda.
Smuggling ya kahawa imekuwa mbaya sana, na hizi kahawa zinapita hata mbele ofisi ya County Commissioner, Sub County Commissioner ya Cheptais, DCI ya Cheptais, wakiona tu kahawa ikienda ng'ambo hii. Tunaomba Cabinet Secretary, ingewezekana hii security imecompromise na wale watu ambao wanasmuggle kahawa wakipeleka nchi ya Uganda. Na ninapoongea tunaambiwa wanalipwa hata shilingi 200 pikipiki moja.
Kama serikali ya Kenya tuko napoteza ushuru mingi sana kwa kahawa ambayo inaenda Uganda, sababu hiyo ushuru ndio ingetumika kuandika watu kazi hapa Kenya na barabara zingejengwa, lakini unaona tuko napoteza ushuru mingi kwa kahawa yetu kwenda Uganda. We all know that coffee is the second most traded commodity in the world after oil. So tukipoteza ushuru wetu, hawa vijana ambao wanafanya kwa mfano kama Mecom hapa, kama hii society zetu, watapoteza kazi kwa sababu production kwa factory.
Na marafiki wa aliyekuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga katika kaunti ya Trans Nzoia wakiongozwa na aliyekuwa waziri wa misitu Daktari Noah Wekesa na askofu mstaafu wa kanisa la AIC Silas Yego wanaendelea kumwomboleza na kummiminia sifa Odinga kama kiongozi asiyejua ufisadi na mwenye maono makuu kwa taifa. Wekesa amesema Raila alikuwa kiongozi aliyejua haki na kupigania maslahi ya Wakenya, jambo lililomfanya adumu kwa muda mrefu kwenye ulingo wa siasa. Naye Askofu Yego amemkumbuka mwenda zake kama kiongozi wa upinzani aliyekuwa na moyo wa upendo na mwenye msamaha wa haraka bila chuki.
Poteza yule ambaye alikuwa rafiki sana na kiongozi ambaye alikuwa anapigania demokrasia na alikuwa anti-corruption, na mpaka hata wakati huu mimi nina haki ya kwamba hakuwa amewacha ile mambo ambayo imemweka kwa siasa miaka hii yote.
I want to emphasize that he is a man who forgives. You could wrong Raila. Mzee Moi wronged him, who wronged him. But later on, he was such a close person to Mzee Moi than anyone else. And he could forgive. The present leaders, it's not easy to forgive. But Raila could forgive. It was so easy. It was so easy. So when people were criticizing him that he is not a true Christian and so forth and so forth, I could say no, because if someone knows how to forgive, what else do you want? He could forgive. And let me tell you, he forgives and forgets. That is Raila.
Na mtazamaji, wakulima wa chai wamehimiza serikali kupitia Wizara ya Kilimo kutafuta njia mwafaka ya kuongeza dhamani ya ukulima wa chai ya Kenya itakayovutia soko bora za kigeni na kuleta faida kwa wakulima na pia kuimarisha sekta hiyo. Wakizungumza kwenye hafla ya uwezeshaji wa vijana na akina mama eneo bunge la Kiharu katika kaunti ya Murang'a, wakulima hao walisikitishwa na malipo duni na yasiyo imara ya bonasi za chai kwa miaka mingi, wakisema bonasi ya mwaka huu imeshuka hadi shilingi 32 kwenye viwanda vingi katika kaunti hiyo. Pia wamelalamikia suala la kucheleweshwa kwa mbolea, wakisema itaathiri mavuno kwa kiwango kikubwa sana. Huku seneta mteule Veronica Maina akitoa wito kwa sekta ya kilimo kuimarisha sekta hiyo ya chai na kutaka shirika la KTDA kuhakikisha bei ya chai haipungui kama mwaka huu.
Expected is definitely lower than what they got last year or what they anticipated, and definitely they are affected because most of them usually have commitments, and even in our institution they had taken loans based on their performance of the previous years, and so definitely they are going to be affected, mainly because they might not be able to Service the loans the way it was anticipated. And so that is a challenge.
Tea farmers actually got very disappointed, and there are many dynamics that may have caused the price of tea to go down. But what I would urge the Ministry of Agriculture is to stabilize this sector, because a difference of a kilo of tea from between last year and this year has been like 15 to 17 shillings. In fact, in Murang'a County, we have some who have received maybe 31, others 29. And I think that was a very low, I think it was a very low output for the tea farmers.
Na tukisonga mbele ni kwamba mgogoro umezuka kati ya wakulima na wafugaji kaunti ya Lamu kufuatia hali ya kiangazi kinachoshuhudiwa katika kaunti hiyo. Na sasa ilani kali imetolewa kwa wale wanaovunja sheria na kuleta uhasama kati ya pande zote mbili. Wakulima wanatoa lalama ya kupokea vitisho kutoka kwa wafugaji, huku wafugaji wakidai kuwa wakulima wamepanda mimea maeneo ya kulisha mifugo wao, jambo ambalo limewafanya wahangaike na mifugo yao.
Mimi kama mama yoyote ndani ya boma anahitaji usalama, kitu cha kwanza kabisa. Mimi nataka usalama wangu. Sitaki kutishwa na wafugaji, sitaki kutishwa na wenye ng'ombe. Sina nguvu.
Kuhusu mambo ya wakulima na wafugaji, ningependa kumhakikishia mama kwamba tutachukua hatua, na mimi mwenyewe na timu yangu tutatembea hapa. Kwa hivyo nataka kutoa onyo kwa mtu yeyote ambaye anatoa utovu wa usalama ama kutishia maisha yote ama mali ya mwingine kwamba itakoma, kwa sababu usalama zetu za usalama ziko ngangari na zitachukua wakati itachukua hatua wakati wowote ambapo unahitajika.
Tuna mpangilio wa kutenga maeneo ya wakulima na maeneo ya wafugaji. Kuna grazing corridors ambazo wakulima wengine wameingia hapo. Kwa hivyo tukiwa na county commissioner na security team tutatembelea na tutamark yale maeneo, na ikiwa kuna mkulima hapo itabidi aondoke.
Na mtazamaji, baadhi ya wafanyabiashara huko Diani katika kaunti ya Kwale wamelalamikia kuhangaishwa na makundi ya vijana wanaovamia na kuwaibia wafanyabiashara na hata wakazi. Na sasa wafanyabiashara hao wametoa wito kwa vitengo vya usalama kuhakikisha wanaimarisha usalama eneo hilo, wakisisitiza kuwa ukosefu wa usalama umeathiri biashara pakubwa na hata sekta ya utalii. Na vile vile wametaka wakazi kuimarisha umoja na hata usawa katika vitengo mbalimbali vya ajira katika kaunti hiyo.
Ukaweze kuangaliwa vyema ili watu wa Kwale wakakaa wakafanye kazi kwa bidii. La pili, na kwa amani. La pili, wakati usalama haupo, tunategemea bahari, beach. Wale watu wetu wako pale, wazungu wanatoroka, investors wanaenda, kwa hivyo Kwale inateseka.
Kwa hivyo ningeomba usalama uwe wakati wote usiku na mchana kwenye njia zile tunatembea, manake tunatembea na tunauoga hapa. Tukifanya kazi yetu tunafanya na uoga, manake hujui mtu wa mapanga anakuja saa ngapi, hujui mwizi anakuja saa ngapi. Hiyo ndio ombi yetu.
Tunashukuru sana gavana wetu kwa kutupatia nafasi hata ndani ya hii serikali yake. Ameweza kutupatia nafasi ndio tuweze kufanya kazi pamoja, kwa vile hana ubaguzi. Kifika hata ni maendeleo, hana ubaguzi. Fika hata ni watoto wetu pia anawashughulikia kama jamii zingine.
Ndio tuweze kuvuta kile kiko kwa serikali yenye ya hii jimbo la Kwale, na tupate kuwa karibu na hii serikali ya Kwale, tuweze kuongea na serikali tukiwa karibu. Wakati kazi zimetokea kwa serikali ya jimbo la Kwale, vijana wetu ndio wasitengwe.
Na kwenye sekta ya elimu ni kwamba wakati shule zinaendelea na matayarisho kwa ajili ya mtihani wa gredi ya 6 na ya 9 wiki ijayo, sasa wadau mbalimbali wa elimu wakiwemo walimu na wazazi wametaka serikali kufutilia mbali suala la kupiga marufuku mabasi ya shule kusafirisha wanafunzi msimu huu wa zoezi hilo. Marufuku hayo ya kusafirisha watoto kabla ya saa 12 asubuhi na baada ya saa 12 jioni yamepingwa vikali na baadhi ya wazazi, wakisema serikali inafaa kufikiria upya kuhusu suala hilo kwa sababu ya usalama wa wanafunzi, kwani wengi wao wanatoka mbali.
Mzazi, haya ni majira siku chache sana. Ninaomba kwamba kama mzazi unaweza kujukumika kuchukua mtoto wako mpeleke shule, tena baadaye ukuje mchukue, maana majira kama haya wakati mwingi adui kujitukuza na kuleta vitu vingi ambavyo si vizuri. Ninaomba usalama ukuwepo. Nyinyi wazazi wote wawili, mama na baba, muelewe vile mtoto wenu anaenda shule, nani atampeleka, kama nani atakuja kumchukua baadaye, kwa sababu ya ulinzi juu ya watoto wetu.
Sheria ambayo ilitokea ya kwamba basi hizi hazifai kuwa kwenye barabara kuanzia saa 12 hadi saa 12. Ombi langu ni kuomba tu ya kwamba waweze kuangalia hicho kipengee, kwa sababu wakati mwingine wanafunzi hao wanatoka sehemu ambazo pia ni mbali kidogo na ni vizuri tuwafikie. Lakini sisi twaomba ya kwamba tutaweza kufanya kazi pamoja nao kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kulingana na sheria ya elimu ambayo imewekwa kufanikisha elimu ya wanafunzi wote.
Na mtazamaji, wakazi wa Sabaki huko Athi River katika kaunti ya Machakos wamewaonya wanasiasa dhidi ya kujipa sifa kwa miradi ya maendeleo ya eneo hilo ambayo ilianzishwa na wanajamii. Mwenyekiti wa chama cha wakazi Japheth Nyambane amesema kuwa miradi mingi kama ya uboreshaji wa barabara imefanikishwa kufuatia juhudi za wanajamii kwa ushirikiano na serikali ya kaunti chini ya gavana Wavinya Ndeti. Nyambane alisisitiza kuwa walisumbuka kwa muda mrefu na baadaye wakafanya uamuzi na serikali ya kaunti ikashirikiana nao katika ujenzi huo. Aidha, amempongeza gavana Wavinya kwa utendakazi wake na kuahidi ushirikiano baina ya jamii na serikali ya kaunti kuimarisha miundombinu katika kaunti hiyo.
Within a few years, I think 3 now, since the governor came to the office, we have seen her around, not once, not twice. Meaning that if we continue with this kind of partnership, Sabaki is going to be transformed well. And this is the kind of development which we are seeking, not empty politics.
Na mtazamaji, kwa kutamatisha taarifa zetu usiku wa leo ni kwamba gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang amesema kuwa ushirikiano kati ya vyama vya ODM na UDA utaendelea kuimarika hata baada ya kifo cha aliyekuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Akizungumza hapo jana wakati wa hafla za mashujaa mjini Kapsabet, gavana huyo alisema kuwa hakuna sababu ya wananchi au viongozi kuwa na wasiwasi na muungano huo wa kisiasa, huku akisisitiza kuwa Rais Ruto aliwahi kuwa mwanachama wa ODM. Ametoa kauli hii wakati mijadala mikali ya kisiasa inaendelea kuhusu ushirikiano wa hivi majuzi kati ya viongozi wa UDA na ODM ambao kwa muda mrefu wameonekana wapinzani wakuu wa kisiasa.
Na mimi nataka kuambia hii watu wetu wa Nyanza wanatupenda sana, na hawa watu wanapenda rais. Na hii maneno ya two term tunasema wao wako two term zaidi. Wao wanashukuru hii urafiki ambaye tumejenga, urafiki ya watu wa Rift Valley na watu wa Nyanza. Mimi sina shaka hii election inakuja hii, sisi na jamii hii ya Nyanza tutapigia rais two terms ili rais aendelee kufanya hii kazi mzuri ambaye amefanya katika Kenya yetu. Kwa hivyo nyinyi mkitembea hapa na mupate mtu kutoka Nyanza, nunulia yeye chai na uambie hao asante sana.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa taarifa tulizokuandalia usiku wa leo. Endelea kutizama vipindi vyetu, tukutane kesho kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Usiku mwema.